Bana, kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kwa mara ya kwanza tangu kufukuzwa kwa kocha Pablo Franco Martin kimerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utafanyika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini sambamba na hayo, kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea juu ya mambo ya usajili, ikiwemo swala la kocha mpya na CV ambazo zimefika mezani na tetesi nyingine za baadhi ya wachezaji ambayo inatajwa huenda wakamalizana na Simba wakati dirisha ambapo litafunguliwa. Lakini pia kuna taarifa ambazo inabidi uzifahamu kwamba mabosi wa klabu hiyo tayari wana majina ya viungo wanne washambuliaji ambao mmoja wao huenda akashushwa kuweza kukamilisha dili la kusaini kiungo huyo. Na huyu kiungo ambaye anatajwa ni Morlaye Sylla ambaye anakipiga katika klabu ya AC Horoya ya kule nchini Guinea. Sylla aliyewahi kucheza soka la kulipwa huko Ureno pamoja na Ufaransa ni moja kati ya machaguo matatu ambayo yako katika majina ambayo amemfikia afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez, na yeye ameweza kudokeza kwamba raia huyo wa Guinea anapigiwa hesabu na mabosi wa Simba kutokana na kumfuatilia kwa muda mrefu ili waweze kumshusha katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Profile ya mchezaji, kuanzia profile ya mchezaji binafsi, sehemu ambapo vilabu wamecheza, lakini pia taifa ambalo wanacheza. Ukiangalia katika mechi ambayo wamecheza hivi majuzi, ikiwa siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni tarehe 5 mwezi Juni, walicheza Guinea na Egypt, na katika eneo la safu ya kiungo cha Guinea alikuwemo huyu Morlaye Sylla pamoja na Naby Keita ambaye anacheza Liverpool. Kwa unaweza kuona ni aina ya mchezaji ambaye profile yake ni nzuri na imeshiba kweli kweli. Lakini pia wameeleza kwamba viongozi wa Simba wamesema kwamba wanahitaji kiungo ambaye atakuja kuongeza nguvu mbele ya Clatous Chama na Larry Bwalya ambaye huenda asiwepo katika klabu ya soka ya Simba msimu unaokuja kwa sababu dili lake la kutimkia huko Amazulu limeweza kufikia pazuri. Lakini kwa upande wa Sylla, yeye anaonekana kuwa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu pale nchini Guinea na akionyesha ubunifu mzuri katika eneo la kupiga pasi. Sambamba na huyo, kiungo mwingine ambaye Simba amekuwa akimfukuzia na pengine ni moja kati ya listi ambayo imo ni Stephane Aziz Ki ambaye yuko katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas, lakini pia Victorien Adebayor ambaye anacheza katika klabu ya soka ya US Gendarmerie. Lakini changamoto inaonekana kutokea kwa RS Berkane kwa upande wa Victorien Adebayor. Sambamba na hivyo pia Stephane Aziz Ki inaelezwa kuwa Young Africans tayari wameshatia mkono kwenye usajili huo na huenda akatua kunako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mtendaji mkuu wa Simba amesema wao wanaendelea na mchakato na wanatafuta wachezaji wazuri na muda sio mrefu mambo yatakuwa sawa.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,